Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtazamaji popote ulipo, wakati huu, muda huu, majira haya mengine ambayo Mungu ametupa neema na kibali, sisi watoto wake na wana wake tuweze kujifunza neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa neema na kibali, siku nyingine kabisa mpya, siku nzuri, a brand new day, a new dawn is made afresh into our lives. Oh, hallelujah. Praise the living God. Praise the living God. Praise Jesus. So napenda nikukaribishe kwenye hichi kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa hapa Chomozani, ambapo tunajifunza neno la Mungu asubuhi mapema kabisa, lakini pia tunakuwa na maombi sawasawa na lile neno ambalo Bwana ametupa neema na kibali cha kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo nataka nikukaribishe mpendwa mtazamaji popote ulipo kwa neema ya Mungu, ili tuweze kwenda pamoja katika hiki kipindi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtu mmoja unaweza tu ukasema amen. Glory to God. Hallelujah. So nataka tuombe wakati huu ili tunapoendelea na hichi kipindi Roho wa Bwana aweze kutuongoza na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tena Bwana umetupa siku ya leo, neema na kibali cha kuweza kusimama na kuweza kuzungumza neno lako la uzima. Bwana, ninaomba ile neema yako iwezayo kutenda mambo makubwa Bwana ikashuke sasa na kutenda mambo makubwa katikati ya ibada hii ya commanding the day, so that it may be well with us, with everything that we are doing, in the name that is above every name. Heavenly Father, we pray, Spirit of the living God, may you minister in the name of Jesus in a might and glorious way. Even as we are able to hear you speak into our lives, Lord, we shall be able to understand and use the wisdom, the knowledge, oh, and the liberation that God you have given us. It is in the name that is above every name, the name of Jesus Christ. And everybody says, amen. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. So tunapokuwa tunaendelea, natamani niimbe huu wimbo mdogo kidogo, alafu tuendelee na neno lake Jehova. Hallelujah. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? So worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, yes, Lord, holy. Oh my God, you are the Lord God Almighty. You are Almighty God. Worthy is your name, Jesus Christ. Worthy is your name. You are holy, Yeshua, holy. Oh God. Are you Lord God Almighty? And worthy is your name. Worthy is your name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Indeed, our God is a holy God. Our God is holy. His name is holy. Is so powerful, is mighty, is worthy of all praise and worthy of all glory. Katika jina la Yesu Kristo, amen. So tutasoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 17 kwa neema yake Yesu Kristo. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kwa kuwa tumekuwa wateule, tumeteuliwa na Mungu. Kwa kuwa sisi kuteuliwa maana yake ni kutofautishwa. Oh, hallelujah. Ni kutengwa. Glory to God. Ni kuwa separated from something, chosen from something, distinguished from something. So now the Bible is clear. It's saying, now that you've been elected of God, chosen, elected, distinguished by God himself. Kwa sababu hiyo anasema tuwe watakatifu, tutembee katika utakatifu, kwa sababu aliyetuchagua, aliyetuteua, sifa yake kuu ni mtakatifu. Hivyo anatutaka na sisi tutembee katika utakatifu. Lakini anasema watakatifu wapendwao, tujivike moyo wa rehema. Shirebando za hata tujivike moyo wa rehema, maanake moyo wa huruma, moyo wa kuhurumia, moyo usiojipenda, moyo usio na ubinafsi, moyo usio na wivu, moyo usiokuwa na mimi, I myself and alone. No, Mungu anataka tuwe watu ambao tuna moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu of course, upole na uvumilivu. Anasema mkichukuliana na kusameheana. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda tuchukuliane na tusameheane, kwa sababu katika dunia tunayoishi, kila inapoitwa leo wanadamu wanabadilika. Kila inapoitwa leo mtu ana sifa ya kubadilika. Ndio maana maandiko yanasema katika Hesabu, anasema Mungu si mwanadamu hata ajute aseme uongo, wala si mwana wa mwanadamu, oh, Bwana asifiwe sana, hata adanganye. Bwana asifiwe sana. Mungu si mtu ajute, si mwanadamu aseme uongo. Maana yake sifa ya mtu ni kujuta, sifa ya mwanadamu ni kusema ka uongo. Oh, haleluya! Ni kwa sababu ni kusema ka uongo kuna kuumizana, kuna kujeruhiana, kuna kufanyiana vitu visivyofaa. Sasa kwa sababu tunaishi katika dunia kama hii ambayo ina sifa ya kubadilika, sifa ya kusema uongo, sifa ya kujuta, anasema tuwe ni watu wa kuchukuliana na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Mungu ambavyo anatusamehe kila siku makosa tunayoyatenda, kila siku tunapokuwa tumejisahau, Mungu anatusamehe. Anataka na sisi tuwe ni watu wa kuchukuliana, tuwe ni watu wa kusamehe, tuwe ni watu wa kuachilia. Kwa nini sasa? Anasema mtu akiwa na sababu ya kulaumu ama kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Unaweza kabisa ukawa na sababu ya kulaumu. Inawezekana kabisa ukawa na strong reason why you should be able to condemn. You have all it takes for you to see a fault in somebody's life. But God is asking you, be merciful to that your brother. Hallelujah. Be merciful to your sister. Be merciful to your parents. Why? Because God has elected you to become His so that you inherit the heart of God in your life. You manifest the heart of God in your life.
And what is the heart of God? The heart of God, it is of holy, a holy heart, a heart of forgiveness. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tutembee katika hali ya kusamehe. Amen, hallelujah. Mungu anataka tutembee katika hali ya kuachilia, tusitembee na vitu ndani ya mioyo yetu, kwa sababu moja kati ya hatari ya kutembea na kuto kusamehe, kutembea na grudges ndani ya moyo wetu, uchungu, maumivu, inakufanya wewe usiwe na amani, usiwe na furaha, usiwe na uwezo wa kupokea vitu vipya, kwa sababu una maumivu katika moyo. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Je, moyo usiochangamka ni nini? Moyo usiochangamka ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini anaendelea kusema mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Hey, Bwana anataka tujivike upendo. Upendo tunajivika. Upendo ni vazi. Glory to God. Upendo ni vazi ambalo linaonekana. Ndio maana anasema tunda la Roho ni upendo. Ili uweze kujua hili ni tunda, lazima liwe linaonekana. Glory to God. Na kama linaonekana, manake liko wazi, halijifichi, halina makandokando. So anatuambia tujivike vazi linaitwa upendo. Bwana asifiwe sana. Maana hicho ni kifungo cha ukamilifu. Pasipokuwa na upendo mtu hajakamilika. Pasipokuwa na upendo mtu hajakamilika. Usipoweza kusimama na kumwombea mwenzio, bado hujakamilika. Usipoweza kuumia wakati mwenzio ameumia, bado hujakamilika. Usipoweza kusikia kumsaidia aliye na uhitaji, bado hujakamilika. Usipoweza kwenda nyumbani mwa Bwana na kuona sehemu hapajakaa vizuri, ukachukua ukasema nitashughulikia hii sehemu, bado hujakamilika. Maanake upendo ni kitu ambacho kinaonekana. Oh, haleluya. Upendo ni kitu ambacho kinashikika. Upendo ni kitu ambacho kinaonekana. Upendo una macho. Upendo una mikono. Upendo una miguu. Upendo una ufahamu. Upendo, hakuna kitu inaitwa at love is blind. There is nothing like such a thing. Love is never blind. Love has eyes to see. Love has got hands. Love has got legs. Love has mind. Ndio maana upendo wa mtu lazima uwe na uwezo wa kuona uhitaji. Upendo wa mtu lazima uwe na uwezo wa kugusa uhitaji. Upendo lazima uwe na uwezo wa kufuta machozi. Glory to God. Ndio maana Mungu alipoona ya kuwa sisi hatuwezi, akaja mwenyewe kwa upendo wake akatukomboa kutoka katika mateso. Are you hearing me, somebody? Are you hearing me? So if we engulf ourselves in the love of God, if we are filled with the love of God, we will be able to demonstrate God in our lives. We will be able to make God be real katika maisha yetu. Otherwise, watakuwa wanatuita Wakristo, watakuwa wanakuita Mkristo jina, but huyo Kristo haonekani, kwa sababu Kristo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlivyoitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amani ya Kristo iamue kwa wingi katika moyo wako. Mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo, ndani yenu, katika hekima yote. Neno la Kristo likae kwa wingi. The word of Christ dwell in you richly in all wisdom. The word of Christ, neno la Kristo, should dwell in us richly in all wisdom. Manake kama neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako katika hekima, ila limekaa tu kwa wingi pasipokuwa na hekima, bado ni tatizo. Kwa sababu Unaweza ukawa unajua mistari mingi ya Biblia, unaweza ukawa umesoma Biblia sana, lakini kama hauna hekima hautaweza kujua na kuelewa Mungu anazungumza nini. Hiyo mstari ulioukariri na hayo maandiko uliyoyaona hautaweza kujua yana msaada gani kwenye maisha yako, kwa sababu inahitaji hekima ya Mungu ambayo ni iko juu ya hekima ya ulimwengu huu, juu ya hekima ya wanadamu, ikusaidie kukufunulia kilichostirika katika andiko. Glory to God. Bila hivyo utakuwa bado hujaweza kupenya. Ndio maana nasema neno la Kristo na lijae kwa wingi katika hekima, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mkifundishana. Sasa huwezi ukafundisha neno la Kristo bila kuwa na hekima ya Kristo. Huwezi ukadeliver hekima ya Kristo bila kuwa na neno lenye hekima ya Kristo. Maana yake, ili uweze kumsaidia mtu aweze kuvuka, ili uweze kufanya jambo liweze kuwa, lazima hekima ya Mungu iingilie kati katika maisha yako. Lakini kuna kitu nakipenda. Mstari wa 17 anazungumza, anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mawaida kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila mfanyalo fanyeni yote katika jina la Yesu. Maanake nikiamka asubuhi kama hivi, naamka kwa jina la Yesu, natembea kwa jina la Yesu, naifanya biashara kwa jina la Yesu, ninaenda kwenye kazi kwa jina la Yesu, katika masomo yangu kwa jina la Yesu, afya yangu ni salama kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Fanya yote katika jina la Yesu. Kama unaenda kufanya interview, nenda kwa jina la Yesu, fanya kwa jina la Yesu. Hii Bwana asifiwe sana. Lakini umshukuru Mungu katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya hekima ya Mungu ikashuke juu ya maisha yako. Bwana akakupe hekima katika neno lake, hekima katika maarifa ya kimungu, ili akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaiombea siku yako ikawe baraka, ikakuzalie matunda, ikakuletee faida, ikapigane na adui kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutunze na kulinde katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, nimekuletea ujumbe siku ya leo. Mungu akubariki na akutunze. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Tarudia tena 0678 422 984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Joshua BM, lakini pia ukanifollow Instagram, TikTok kwa jina la Joshua BM, pia napatikana Facebook kwa jina la Joshua BM. Karibu, Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu pia inapatikana WhatsApp, unaweza ukanicheki kwa maombi na maombezi, ushauri wa kiroho. Bwana akutunze na akulinde katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.